Naam, uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo ripoti za ASAM Online TV tunakwenda kuzungumza na meya wa jiji la Zanzibar ambaye yeye ametuita kwa lengo la kwenda kushajihisha vijana kujiunga na program maalumu ambayo itawawezesha vijana kuweza kukubaliana na mabadiliko ya nchi katika nchi yao. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim.
Leo tumekutana hapa kwa lengo moja la kuweza kuzungumzia suala zima la programu ya kuwashirikisha vijana katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndugu waandishi wa habari, suala la programu ya kuwashirikisha vijana ni taasisi ambayo inaratibiwa na ndugu zetu wa Bluebag. Ndugu zetu hawa wapo South Africa na wanafanya shughuli zao mpaka kuingia katika mji wa Marekani, mjini New York kule. Ndugu zetu hawa ambao wamebuni mradi huu wanaitwa Bluebag Center for Public Innovation. Shughuli zao kubwa hawa ni masuala ambayo yanahusu youth climate change. Katika hili linahusisha zaidi vijana ambao wana umri wa miaka 14 hadi miaka 24. Sisi Zanzibar, Baraza la Jiji la Zanzibar ni miongoni mwa nchi zaidi ya 200 ambao tuliingia katika ushindani wa kuomba na sisi kuweza kurekebisha masuala ya tabia nchi katika nchi yetu. Kupitia ofisi ya meya mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, tuliweza kufanikiwa katika watu hao zaidi ya 200, na sisi Zanzibar tuliweza kushinda katika watu 100 ambao walikuwa wameshinda. Na vile vile hawa watu 100 wametokana na majiji 100 katika majiji 300 ambayo yalishiriki katika ushindani huo. Lakini pia nchi 38 ndizo ambazo tulikuwa tumefanikiwa kwenye nchi zaidi ya 54. Na mabara 6 ndani ya dunia tumefanikiwa, likiwemo bara la Afrika. Kwa upande wa Zanzibar, ambapo sisi tumekuwa kama ni wawakilishi kwa Tanzania, kwa sasa tumeingia kwenye ushindani ule na bahati nzuri tukafanikiwa kuweza kuchaguliwa vile vile kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapaswa kupata ruzuku hii ya kuanzia kwa dola 50,000, ili pesa hizi ziweze kutumika kwa ajili ya kuwaomba vijana kuimarisha masuala yao ya kujitolea, ikiwemo masuala mazima ya mazingira, hususan katika suala zima la upandaji wa miti katika maeneo yetu. Sisi baada ya kupata maelekezo haya, tumefuata taratibu ambazo zinahusika, na hatimaye kwa sasa wenzetu hawa tunatarajia wakati wowote watatilia ruzuku hii, ili sasa tuweze kwenda kufuatilia katika taasisi zetu za kifedha na hatimaye tuweze kutoa matangazo ili vijana waweze kuomba na hatimaye tuweze kuwasimamia na suala hili liweze kuwa kama ambavyo tunalitarajia sisi wenyewe. Sasa kwa leo nahisi ndugu waandishi, ni kukaribisheni, na hili hasa ndilo ambalo ilikuwa nataka tulizungumze, hatimaye tuweze kufikia pale ambapo tunapalenga. Malengo makuu ya kuwatafuta vijana ambao wana miaka 18 hadi 24 ni kuwapatia ufahamu utakaosababisha kuweza kufahamu mabadiliko ya hali ya nchi ambayo sisi kama wazee kwa sasa ndo tunaondoka hivyo, tunawachia vijana. Sasa hawa vijana toka wadogo tunawafunza kuwa na mwamko wa kuweza kuifanya Zanzibar yetu ya kijani, ili hatimaye sasa tuweze kufikia pahala ambapo vijana watakapokuwa wanakuwa na mawazo kwamba bila mazingira yaliyokuwa sahihi mimi sitaweza kuendeleza visiwa hivi. Sababu tusisahau kwamba Zanzibar ni visiwa, na visiwa bila kuyatengenezea mazingira mazuri basi tutakuwa tuna mtihani kweli kweli. Malengo yetu makuu ni kwamba tunataka kuona kwamba vijana wanaendeleza. Pale niliposema kwamba sisi tushakuwa wazee, Sasa kama hatukusomesha vijana wetu masuala mazima ya mazingira, hivi ni visiwa ambao visiwa sasa hivi bahari inakula sana visiwa sasa hivi. Kwa hiyo tutakapokuwa tumewajazisha katika vichwa vyao swala zima la mazingira, na wao watakuwa na hamu na shauku ya kuweza kuendeleza masuala ya mazingira katika nchi yao. Maumbile maalumu yapo kwa sababu sote sisi ni tunaweza tukasema kwamba ni walemavu watarajiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tusijitengenezee mazingira ya kwamba hili jambo linatuhusu sisi tu ambao tuko sawa, waliokuwa hawako sawa wao wakawa hawamo. Hapana, sidhani kama ni idea nzuri. Ili tuweze kwenda vizuri, lazima tufike pahala tujitambue kwamba na sisi ni walemavu watarajiwa kama tulivyokuwa tunasema kwamba ni maiti watarajiwa.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kumsikia mstahiki meya wa jiji la Zanzibar Mheshimiwa Mahmoud Mohamed Musa ambaye ameeleza mingi tu na ameshajiisha vijana kujitokeza kwa wingi katika programu hii ambayo itaenda kubadilisha mabadiliko ya nchi ya Zanzibar na kufanya Zanzibar iwe ya kijani katika mazingira mazuri na yenye kuvutia, haswa haswa ikimgusia Rais wa Zanzibar, ambapo yeye mwenyewe rais anapenda kisiwa cha Zanzibar kiwe na haiba nzuri na marashi ya karafuu. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Habis. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu. Lakini bila kusahau nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim.